Tunataka kupita kwenye shamba langu hapa Chanika, kwani hakuna njia zingine? Ni marufuku. Na kama wewe mwanaume kweli, vuka huo mstari.
Unamwambiaje binadamu kama hivyo bana wewe? Haya, nimepita, haya nimevuka huu hapa. Unawezaje kumwambia binadamu mwenzio hivyo? Ah, nimerudi. Nini ambacho kimenikuta?
Kama wewe mwanaume kweli, vuka huo mstari na kitakachokupata usinilaumu.
Potelea pote, wewe wakuniambia nini wewe? Haya, navuka.
Makosa.
Mtume!
Mama we.
Umenigombanisha na ndugu, umenifanyia na mdudu, niletea na
Kwa blaza ni aje?
Safi kama kaa.
mdudu nikawa
Unyama bro. Eti hapa ni wapi?
Wewe umefikaje sehemu ambayo hujui? Yaani umefika hii sehemu haujui kabisa, yaani umefikaje fikaje sasa?
Mimi nimepotea ndugu yangu, sijui kuna labda ya kutania.
Umepotea? Hapa ni Mwadui Shinyanga, si unaona machimbo hayo? Mimi hapa yenyewe nimepumzika hapa, nimechoka, usiniulize maswali ya kipumbavu.
Ina maana yule mama ndo anataka nitoe kafara kisa tu eti nimevuka ile njia. Haki ya Mungu mimi simchimbia madini. Haki ya Mungu nasema Yesu yuko hai. Si
Wewe unanipigia kelele, unajua nimechoka hapa, tembea. Kama unataka madili tuondoke pale, mimi nikakupe madili.
Samahani.
Haya, tembea bana.
Lakini sichimbi.
Wewe mtembea bana, unakuta watu tumepumzika bana, tumechoka. Unajua kazi ya madini ilivyo ngumu.
Sasa nimeingizwa kwenye kundi la mbuzi tena. Sasa kaka ndo nimekuwa kama mwana mpotevu. Alitapanya mali akala na nguruwe. Mimi si nkala na mbuzi hao. Ndio wa majani tu.
Ndugu yangu usikimbie, usikimbie. Samahani, naomba kuuliza. Hivi hapa ni wapi? Maana kuna mtu kwanza nimemuuliza kaniambia hapa ni migodi ya Chunya Mbeya. Sasa sielewi, hebu nisaidie basi hata kunionyesha hata njia.
Kumbe ni mwenzangu na umepotea. Hata mimi nimepotea, lakini kuna mtu nimemuuliza kaniambia hapa hivi ni Mwadui Shinyanga kwenye machimbo ya madini pia. Mbona tunachanganyikiwa sasa?
Shinyanga tena? Mbona changamoto? Enyewe sikia. Hauna ndugu yako yote maarufu ambaye kumpigia simu akatukuza hata hapa ni wapi? Maarufu yote ndugu yako.
Bro, mi kwetu hakuna mtu maarufu yeyote. Yaani zaidi mimi tu labda ndo naweza kusema ni mtu maarufu. Tungekuwepo hata dai ingekuwa ni rahisi kusaidika. Kwa sababu kuna tajiri mmoja anafanya naye kazi anaitwaga Mr. Staff. Ana ofisi yake pale Namanga Mbuyuni inaitwa Staff Furniture. Anauzaga viti, meza na makabati. Ni mtu wa kufanya delivery ndani na nje ya Dar es Salaam ile. Kwa hiyo ni rahisi. Lakini sasa huku tuliko ni mbali ndugu yangu. Ni ngumu hata kuwasiliana naye.
Du. Sasa sikia. Mimi nasalia basi hata namba yake tumpigie basi.
Wewe naona umetumwa na wewe mama ili ndo nikachimbe hayo madini. Nakwambiaje na ukaisha mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kutoboa wewe. Yesu wangu yuko hai.
Hamna, leta namba tunampigia.
Shindwa. Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia ya sijui ni kwenye kitabu gani.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.